Na kwangu ndiye favorite zaidi wa mchezo wa hii leo kwa sababu ya nafikiri ugumu wa kucheza na Barca umekuwa kwenye maeneo matatu. Cha kwanza ni spirit yao, cha pili edge yao, cha tatu hunger and determination. Wachezaji wao wana njaa ya mafanikio makubwa, wana umri mdogo, lakini pia wana energy ya kutosha ya kuweza kukimbizana kwa dakika nyingi, na zaidi hawaogopi kitu chochote. Unajua kuna umri wa kupata na kukosea, ndo wao walipo, hawana kitu cha kupoteza. Nikwambie tu ndugu yangu unayenisikiliza, hata kama mnagombana tu kimtaa na ukakutana na mtu ambaye mnapigana yeye hana cha kuwania kwenye maisha, usithubutu, kwa sababu huyo yeye akifa sawa, akiishi sawa tu.
Eti akifa alikufa ajali.
Yes, sasa huyo ni mtu hatari zaidi kwa sababu hana cha kupoteza, yani msingi wake wowote unaokuja yeye kwake matokeo yote ni alhamdulillah. Sasa najaribu tu kuassume namna gani ambavyo inaweza ikawa ni nyakati bora kwa upande wao, zikawa nyakati ngumu kwa upande wao, lakini vyote na vyote vitategemeana zaidi na namna gani Hans Dieter Flick ataipanga safu yake ya ulinzi, kwa sababu mimi naamini Inter watapitika kulingana na performance ya Barca, lakini Barca pia watapitika kulingana na madhaifu yao kwenye safu ya ulinzi. Wojciech Szczesny kwenye mchezo uliopita 0 save kwenye dakika zote 90 anaruhusu mabao 4.